Jua vitu.
Unajua yeye.
Naona sasa
Ndio tunajua sasa hapa kutokea kwako.
Basi ndiko naitwa Sunderland. Yeye sasa kukaa hawana klabu nzuri, mambo mambo tu, ndo akatafuta kiwanja kujenga ile klabu ya Yanga Jangwani pale.
Jangwani pale
Lakini hata hivyo akatoa milioni 60 kuwapa Sunderland ili wanunue na wao, ndo wakanunua na wao nyumba pale
Msimbazi.
Msimbazi pale.
Msimbazi. Wao walinunua, hawakujenga, yeye walijenga pale. Kwa hivyo akasa kuanzia leo hawa si Sunderland, hii jina la Kiingereza hili, unafahamu. Vipi tufanye vitu, tukasaidiana mpaka hivi leo.
Ndio.
Kwa hivyo tuko mwisho. Juzi wamekuja na nani zao hapa, ngao zao walizopata hizo, wamefanya shughuli kubwa hapa juzi,
Ile nafasi yako kwenye baraza la wadhamini bado iko pale pale.
wameweka ya kudumu mpaka kufa kwangu.
Na zile hati nasikia unazo wewe.
Hata walitaka kuuza uza vitu vingi tu tunavigomboa.
Ndio.
Unajua watu wakiingia kwenye vyama wengine wanakwenda kuharibu tu. Nafahamu sasa tulipoingia pale tukapita tena tukatia vishindo na nini na nini, alhamdulillah bado mpaka sasa hivi.
Ah.
Na hiyo walifanya mkutano mkuu, bahati nzuri sasa mimi nilikuwa naumwa karibu mwaka mmoja, niliumia bega na nini na nini, nikakaa muda mrefu mgonjwa, nilianguka. Basi sikuhudhuria, wakafanya mkutano wa mkuu huko, ndio akanichagua mimi, kwa nikaletea barua, tunakuchagua wewe kwamba ni kwa maisha hapa. Juzi alikuja nikamwambia nayo barua yangu ndani hapo mmeniletea, hamna shida, lakini sasa hivi si jambo, naendelea, sitaendelea.
Ndio. Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Kwa muda mrefu sitoki. Lakini sasa hivi natoka, hata nyinyi mkitaka tuende tufanye maandamano na nyinyi mje twende tutafanya.
Mara ya mwisho kwenda uwanjani kwa mpira ilikuwa lini? Kama unakumbuka.
Mesi sana.
Ule Mzee Karume anatoa fedha kwa ajili ya ijengwe club kwa ajili ya kusupport Sunderland. Naamini kuna picha moja alikuwa nayo, yani walinunua,
Pale anasema walinunua wao.
Walinunua wale.
aliwapa hela
Yanga ndio kulijengwa.
Ndio walijenga wao.
Naamini tayari alikuwa ana picha ya vilabu vinavyotakiwa kuwa, unatakiwa uwe na base yako, unatakiwa uwe na nini na nini, vitu ambavyo wakati ule ni muda, ilikuwa zamani sana kuviwaza.
Ndio. Ndio.
Maanake alikuwa na exposure kubwa sana. Wewe sasa ukitazama Yanga ilipo leo, unaona pengine imefika eneo ambalo mzee wetu alitamani kuiona inafika.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kwa sababu yeye mtu alikuwa anapenda watu kukusanya pamoja, kuwe na furaha, nchi yetu pamoja. Hii ndio alikuwa anapenda yeye. Alikuwa hapendi mambo ya kubagua. Alikuwa hana ubaguzi. Walipokuwa wanahangaika hapa Waarabu si nini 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 nini, wakamwambia wewe, mbona wewe unaye mke unawatukana Waarabu lakini wewe unaye mke wa Kiarabu? Akasema wewe ndio ubaguzi. Sina ubaguzi mie, ndio maana nikamuoa mwanamke wa Kiarabu. Sina ubaguzi mie.
Sawa sawa. Ndio. Vipi, una taarifa za Feitoto? Feisal Salum, kijana wako, mchezaji wako wa Yanga, una taarifa zake zozote?
Yupi?
Huyu kijana wetu wa Yanga huyu ambaye inasemekana kuna kidogo kuna mtafaruku au kidogo hiyo imekupita hiyo?
Mimi siyajui hayo, naachia wenyewe.
Ah, basi. Sawa basi tusikuchoshe.
Ya wenyewe ya vijana.
Tusikuchoshe.
Fujo zenu huko huko msiletee huko, Hazinihusu hizo.
Msinichoshe.
Mkigombana mimi nitakuja kupatanisha tu.
Basi.
Ni kweli mzee aliona aliufuta mchezo wa ngumi
Haya, alikuwa akicheza pia, ananiambia ujana wake, mimi sikumuona, lakini ananiambia ujana wake akicheza masumbwi.
Ndio.
Akaniambia aliwahi kucheza akiwafundisha watoto wake hivi hivi hivi.
1 2 1 2.
Kuogelea, alikuwa akiogelea sana.
Kuna watu basi wanamsingizia wanasema kwamba mzee Karume ndo alifuta mchezo wa masumbwi huku visiwani. Taarifa ziko
Wamefuta wenyewe basi.
masumbwi lilifanyika hapa, alafu baada ya mechi akataka kumuona mshindi wa lile pambano la masumbwi. Kwa hiyo akasema niitieni huyo mshindi aloshinda kwenye ile pambano la masumbwi aje Ikulu nimpe pongezi zangu. Mnasikia vizuri? Basi akachukuliwa yule kijana ambaye alishinda katika ile pambano kupelekwa kwa mzee. Mzee alipomuona akamuuliza, akawauliza huyu ndo mshindi? Wakasema huyu ndo mshindi. Mzee akasema hapana, inawezekana akawa mshindi huyu. Mshindi kaumia namna hii, sasa alopigwa yuko katika hali gani? Ndio akasema eti ndo akafuta eti kama mchezo wenyewe mshindi ndo na hali hii, mshindi basi huu si mchezo tena, basi ni vita.
Tena unajua watu wanaunganisha mambo, kila mtu mimi siwezi kuyarecognize hayo kwa sababu sikuyaona wala siyajui. Kama yapo yalipita labda behind me au vipi?
Na hiyo kweli. Basi tuhame huko. Mama, bibi, nilikuwa na swali moja. Nafikiri kwangu mimi linaweza kuwa la mwisho. Umekuwa na mzee wetu, babu yetu Mzee Karume kama rais wa kwanza Zanzibar, lakini pia katika ambaye ni mwanao. Unavyotazama zile picha ukutani pale, unamuona Mzee Karume rais wa kwanza, alafu unamuona pale Amani. Ni kitu gani ambacho pengine wewe ukitazama unakipata katika moyo wako, katika akili yako? Huwa unapata hisia gani?
Umeniuliza kitu takueleza ndani ya nafsi yangu. Hii nchi babu ndo aliongoza mapinduzi, na kama alivyotamka ile siku ya kusema naogopa sije nikauliwa hapa na nikaacha watoto wangu wadogo na mke wangu mdogo, alipoota kule, alipotamka kule, hayakufika mbali, aliuliwa huyu babu wakati yeye rais. Sasa alipouliwa wakati rais, sasa ikawa tena watu ndo wakaingia katika kuingia, kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu, lakini kulifika wakati kukawa hili jahazi letu na usukani huu wa serikali yetu ikawa mgumu, ikawa ngumu, ambao unaweza kusema labda saa yote hii sukani itakatika ili jahazi liingie baharini. Umefahamu? Ilifika wakati huo. Sasa huyu mtoto wangu mimi walifundishwa wajeshi, baba yao alipokuwa hayo walifundishwa, wameingia katika jeshi, wameingia katika biashara na kufanya fanya kaendelea, lakini wakavurugwa vuruga vuruga, na wakasema tukubali, sisi tutafanya maisha yetu. Wakafanya maisha yake na wakafanya fanya maisha yake, wakaendelea na maisha yao, tukaendelea muda mrefu. Tukafika pahala watu wa nchi wakamfuata huyu mwanangu mimi, wakamwambia, bwana we, hebu sasa hivi tafuta jimbo uingie ukatusemee semee. Sasa fanya ni wenyewe tu, fanya ni wenyewe, fanya ni wenyewe, fanya ni wenyewe. Lakini wale wazee hawakukubali, wakawa wanakuja sana, wanakuja kwangu na nini na nini. Akakubali kukubali kuwa atasimamia Jimbo ambalo alikuwa baba yake la Raha Leo, kuwa yeye atakuwa mwakilishi. Bahati nzuri akasimama pale, akamsapoti, akawa mwakilishi. Akawa mwakilishi. Sasa katika kuwa mwakilishi mara nyingi wanakuwa utaratibu wa huko mpaka kesho. Wakamwambia Amani, basi nawe chukua, uwe na wewe uwe mbunge na mwakilishi.
Na mwakilishi.
Akachukua akapita. Akafanya kazi vizuri, akasaidia. Akaiona ile hali ngumu. Basi akanifuata mimi. Nifuata akaniambia, unajua nimekuja kukwambia mimi nataka kuchukua urais. Nikastuka. Nataka kuchukua rais vipi wewe? Hebu niambie kuna sababu gani ya kufanya wewe uchukue urais? Akaniambia nimeona ili jahazi letu nataka kuingia kwenye mrama sasa. Nataka kujaribu nilishike kidogo nilizuie zuie. Kamwambia lakini kuna vitu viwili. Utaweza wewe kuvumilia hivyo vitu? Akaniambia vitu gani? Kama cha kwanza utatukanwa wewe na mamako. Kwa sababu niliona kwa babako mie. Ano sana, tusi mabaya mabaya. Utaweza kuvumilia? Utatukanwa wewe na mkeo na watoto wako na kila kitu chako. Utaweza kuvumilia? Sasa utavumilia. Usijali kwa hilo. Basi alivyoniambia hilo nikampa mkono nikamwambia kwanza sasa hivi nenda na mimi niko nyuma yako.
Ukasimama naye.
Kasimama naye. Kwa kweli nikaingia, kahamia Pemba. Pemba kulikuwa hapiti mtu. Chama cha CCM hiyo tunasema. Chama cha CCM ukionekana bendera tunakatwa kichwa Pemba.
Kipindi kile nakumbuka.
Ndio. Kama mtu anakumbuka, subutu.
Ndio.
Tusubutu wapi? Nikaingia mie pale 2000 ile. Ingia pale tukapambana pambana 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 pambana. Sefu Sharifu anapita huku, mimi napita huku, Sefu Sharifu anapita huku, napita huku, na watu tuka organize. Pemba ikaanza kufunguka. Na yeye akapata akawa kuwa rais. Alhamdulillah, kakaa miaka 10 katika urais wake vizuri. Changamoto ziko, matusi yako. Huwezi kuwa rais wakapendwa na wote.
Ni kweli.
Wala huwezi mtu kufanya mazuri yote, hamna. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe akatuwekea sehemu nyingine nani zina milima, nyingine hazina maji, nyingine mawe. Akatuwekea mfano huo. Kwa hivyo akafanya kama aliojaliwa. Lakini kubwa alilolifanya kijana huyu ambalo kuiweka nchi hii ikafika leo kuwa sawa, watu hawajalielewa. Hii serikali ya kitaifa.
Serikali ya umoja wa kitaifa.
Choka akaona hawa vipi hawa hatufiki hawa. Kubali. Katumbukiza. Kwanza kakataa kataa, wakafuja fanya fujo, tumefahamu. Lakini matokeo yake wakakubali, wakaingia. Kwa hiyo lazima rais uwe na busara, uwe na vision kuona, ujue ulikotoka, ujue rais aliyopita kafanya nini. Basi utaendelea tu vizuri. Sidhani kama kafanya vizuri zaidi kuliko wengine, lakini alifanya kwa kiasi chake. Ndio mimi nasema hivyo. Siwezi kusema kwamba kafanya perfect. Tukawa tuna usalama nchi, tulikuwa tuna usalama, tukichinjana kama kuku hapa.
Bibi, kwa sasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Kabisa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Sawa.
Lakini tukichukua picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, unaitazama Zanzibar katika miaka ijayo, kuna uwezekano wa kupata rais mwanamke Zanzibar? Nini mtazamo wako?
Sikiliza, mimi nilipokuwa nikiwatafuta wanawake, kulikuwa hakuna mwanamke waziri, kulikuwa hakuna mwanamke katibu, kulikuwa hakuna mwanamke yoyote. Tukapigana huko, tukasema we, wakaanza kuchaguliwa makatibu wakuu wanawake, lakini wakuchagua waliosoma soma bara huko na wakachaguliwa. Hakuna kitu katika kufanya kazi yangu mimi, nimefanya kazi kwa umoja wa wanawake, nilokuwa nataka kuona kwamba wanawake nao wawe na kauli mbiu ya kusema, wasikilizwe. Ilipofika fika taimu kwa haraka haraka tu, Samia akapata nafasi ya umakamo. Kwanza nifarijika sana mimi. Samia mambo mengi anapozungumza, labda kaacha sasa, anazungumza sana, anamzungumza kakake Amani Karume. Nafikiri mnamsikia katika spichi zake. Yeye ndo alomsaidia, alomfikisha pale. Katika wanawake wanaoweza kuongoza wakafika pahala pazuri, Samia anaweza. Lilobakia tumpe nguvu. Na sisemi kwamba Samia awe peke yake. Kwa nini Samia awe peke yake? Sana muda wake utafika tu, atakuwa mzee. Kwa hivyo dunia hii sisi tukiondoka izungumzwe kwamba alikuwa Samia mwanamke peke yake, watokee na wengine.
Sahihi kabisa.
Umenifahamu? Hiyo imani hiyo bado mie nayo na tutaenda kuwazungumzia. Tusilale tukapia na majungu. Hili jambo tulifanya endelevu, liendelee. Na mimi kwa kusema kweli, kama Mwenyezi Mungu ataniweka hai nikaona atatokea rais mwanamke Zanzibar, nitafurahi sana sana. Lakini atokee rais mwanamke Zanzibar, awe rais mwanamke bara, Samia amuongoze. Hilo nasema bayana. Akitokea Samia kamaliza, umefahamu?
Ndio.
Mungu amjalie amalize kwa salama, tumpe kura nyingine amalize, umefahamu hivyo?
Ndio.
Kama hajatokea hapa mwanamke hatokei, watabana tu. Sio kama mmenielewa pointi yangu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Lakini kwa wanawake sasa hivi
Tupa mumeelewa lakini anachokizungumza.
Namuelewa.
mmenielewa eh? Lakini kama atatokea miaka hii 15 ngapi hii Samia yuko pale, akatokea na mwanamke akawa kama Samia Zanzibari, tutamsapoti 100%, kwa sababu atakuwa ana mwalimu mzuri wa kumsomesha na kumuongoza, hapa ndipo hapa sipo.
Taenda kwa mbele pale anamwangalia.
Tunakubali na itatokea one day.
Inshallah.
Swali langu la mwisho kwa bibi yangu kipenzi ni
Watu wakisikia hiyo wataduna wengine.
Mawazo yako ndio tupa tupa. Bibi anakusikiliza.
Super.
mimi bwana, tuna kwako wewe ni mjukuu wako, lakini kwetu sisi tunamuita shangazi. Bi Fatma. Yeye bwana ni mtu ambaye akisema bwana, mimi ninavyoona hii ni nyeupe, mimi ninavyoona hii ni nyeusi, amekuwa mtu amesimama, baba, hapana, hii bwana, hii mimi hii haki yangu, huyu bwana hii ni haki yake.
Swali zito usiniulize. Unafahamu?
Zito sana.
Eh?
Zito sana.
Sio zito. Ulipata kumwona punda kazaa ng'ombe?
Haiwezi, haipatikani.
Basi.
Asante. Kwa kuelewa tumeelewana hapo.
Hataki kumsemea.
Lakini
Sitaki kumsemea. Unafahamu? Wewe mwenyewe una akili yako.
punda hawezi kuzaa ng'ombe.
Punda atazaa punda tu.
Sawa.
Bibi
Na tena ndio hayo ndio yoyote binadamu anaosema tusipeane majungu kwa yoyote tu. Mkipeana majungu mnakuwa mnarudishana nyuma.
Nyuma.
Huyu katoa majungu, huyu katoa majungu, huyu katoa majungu, katoa majungu. Sivyo. Na huwezi kumsemea mtu. Lakini nyinyi wenyewe mnomsikia yule mtu anaolilizungumza. Unafahamu? Basi mnajua huyu. Waingereza wanapopiga kura hawana mtu maalumu.
Ndio.
Mimi nimekwenda pale wakati fulani wanapiga kura Waingereza kwenye nyumba tuliokuwa tumefikia, wanaleta zile fomu chini za kupiga kura. Mnapiga nyinyi kumuona yule mnamuona anafaa. Sijui umenifahamu. Si mnasoma, si mnamuona katika ma TV, si mnaona hadithi zake.
Ndio. Ndio.
Hamtaki kuambua tena huyu mtoto wa nani, mtoto wa nani, au huyu kafanya hivi. Huyu ndio atotufaa.
Basi.
Mnapiga kura kama mna haki ya kupiga kura. Kama nyewe sio wageni, tutafika pale hatuna haki ya kupiga kura, tunacheka, lakini wanapelekewa wale wenyeji. Sema sana kana soma sasa, mimi kura yangu nitampiga huyu Steven. Basi ndio zinavyokwenda.
Sawa sawa. Bibi, tukushukuru sana. Huwa unapata muda wa kusikiliza muziki kidogo?
Unataka kumtilia muziki?
Anauliza tu.
Hey, tena muziki kwa mzuri, hata kucheza nilikuwa nacheza.
Unapenda muziki aina gani?
Mimi hata muziki wa Kizungu napenda, wa Kiarabu napenda, nyimbo za Kiswahili ndio mwenyewe napenda sana pia. Nyimbo za mapenzi. Manake unakaa unazungumza penzi, penzi ya nini? Unataka mapenzi, mapenzi ifurahisha nafsi yako. Unasoma kutoka kwa mwenzio, unasoma katika nyimbo unapata vitu vingi kujifunza. Kwa sababu nyimbo ni vitu vilivyoweza kujifunza kwa upande mwingine. Kujifunza si kusoma magazeti tu. Kujifunza sio kusoma masahafu tu.
Ndio.
Na hata mtu akiimba nyimbo, basi unakaa, hii nyimbo ina mafunzo hii.
Kama ina mafunzo, ina mafunzo.
Unaichukua mafunzo yake, unasema haya mafunzo haya.
Sawa. Tukatupa tumpe sasa bibi yetu nusu dakika au dakika moja. Yaani aongee na Watanzania nini ambacho anakifikiria moyoni. Pengine tu wasalimie kwa sababu ndo mwaka mpya huu, ndo bado mbichi, leo ndio hiyo mapinduzi miaka 59. Kama una neno lolote pengine kwa Watanzania.
Mimi nafurahi na furaha yangu kuona tumefika miaka 59 na mimi bado nikashuhudia miaka 59 na nyinyi mkaja mbele yangu, mkatoka mlikotoka kwa furaha kwa kunifuata.
59.
Hilo pia namshukuru Mwenyezi Mungu na tumekutana hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka, na nyinyi mlikotoka mrudi salama, mfanikiwe na mambo yenu yote inshallah, na nchi yetu ifanikiwe.
Inshallah, amina, inshallah.
Kuambia wananchi malumbano si jambo zuri, Kutawanyika si kujenga. Tuwe pamoja, tujenge nchi yetu, tuondoshe fitna, tuondoshe bugdha, tuondoshe kusema huyu nani huyu nani. Midhali tushafikishwa na Mwenyezi Mungu, huyu ndio rais wetu, tumpe sapoti, tumsaidie, kwa sababu hakuna skuli hata moja duniani nilosikia kwamba inatoa rais. Hakuna skuli duniani, hata wa Marekani awe rais, hakuna.
Kwamba huyu anasomea awe rais. Hamna hiyo.
Hamna.
Rais anatoka miongoni mwa wenu nyinyi, kuona huyu anafaa kutuongoza kwa jambo letu. Kwa hivyo hilo nataka tuwe nalo, tukimuona huyu anatufaa kutuongozea jambo letu, basi tumsapoti, na kama kafanya baya tumsamehe. Pengine kafanya kwa kutusha kujua, au kafanya labda kwa kutaka naye kujulikana apate ile sapoti. Hili najaribu kuambia mpaka viongozi, wakimwona mtu anafaa, hata kama alisema neno baya, wamsamehe tu, wamwite, wawe naye, wafanye naye kazi pamoja.
Sawa sawa.
Hili, huu ndo wito wangu
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako zaidi ya enjoy.
sana sana sana
Manake nilikuwa namwambia mtayarishaji wetu wa kipindi Bwana Nurdin Kabwanga, nikasema wewe tuache tupige story na bibi.
kabisa, na mie kabisa, na nyie pamoja
Na tumeenjoy sana. Mwenyezi Mungu kiukweli kabisa aendelee kukutunza, kukujalia afya njema. Next time tuje tena tukutembee, tupige tena story, kuna story nyingi tu.
kabisa, na nyie pamoja, panapo uhai na afya njema.
Inshallah. Ndio.
Mwezi wa 4 mume wangu huwa anafanyiwa hapa
Ndio. Sawa sawa, hitma dua.
dua. Yusuf wakumbushe.
Basi panapo majaliwa tumuombe Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa leo, tutakuwa pamoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe zaidi sana.
Kwa sababu siku ile hata mimi nikawa niko wapi wapi, tunakuja pale tunakwenda kumwombea Mungu, wanakuja watu wengi.
Sawa sawa. Amina. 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 Amina.
Haya, funga nani yako, alafu na swali utakuuliza.
Tunashukuru sana. Sawa sawa.
Funga funga.
Sawa.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Clouds 360, tulikuwa na bibi yetu ambaye kiukweli kabisa leo tunaondoka na kitu ambacho tunakwenda pengine kuanza nacho upya. Mambo mengi sana naweza nikazungumza kwa asilimia 95 tulikuwa hatuyajui. Kumbe tulikuwa tunajua asilimia 5 tu. Lakini wanasema kwamba siku zote mtu alokuzidi, alokutangulia kwa unajua huyo kakuzidi tu. Kwa hiyo tujaribu kwa namna moja au nyingine kuwaenzi hawa wazee wetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia bado uhai, tuko nao zungumza kwa muda wake. Sasa hivi pengine angekuwa na shughuli nyingine, lakini amesema hapana, nitazungumza na wananchi wa Tanzania kupitia Clouds 360 ya Clouds TV, na kweli tumezungumza. Tupa kama una cha kuongeza tufunge sisi na tuwatakie Watanzania tu wote MapinduziDay yenye amani na heri, miaka 59 hii.
Tulivu
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu pia tuongezee mwaka mwingine mzima wa amani, Tanzania nzima, ili tuione miaka 60 mingine mwakani.
Tanzania nzima inshallah
Inshallah.
mwakani.
Kwa niaba basi ya timu nzima ya Clouds TV, Clouds 360 ambao tulikuwa hapa kwa bibi yetu Mama Fatma Karume, Shagile upande wa kamera, lakini pia Ochu pamoja na Dalidali yuko Nurdin Kabwanga, Shagile shatajwa na ndugu yetu pale Nasoro.
Dalidali Rashid
Hapana shaka mambo ni mazuri, lakini tumshukuru pia mzee wetu Sheikh Yusuf kiukweli kwa ushirikiano mkubwa sana ambao ametupa tangu tunafika pale bandarini, katupokea, katupitisha sehemu moja fulani vikung'arisha kidogo, tukasema twende kwa bibi tukiwa msafi wasafi.
na Sheikh Yusuf.
Tunawashukuru pia kwa muda wenu kuanzia muda ambao tumeanza hadi muda huu. Mimi naitwa Paul James Piji, hadi wakati ujao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Asante.
Amina.